Tukielekea kwengineko, uchaguzi wa kitaifa wa muungano wa chama cha wafanyikazi wa serikali za kaunti nchini ulioratibiwa kufanywa hapo jana katika kaunti ya Nakuru uliahirishwa baada ya kundi linaloongozwa na anayewania nafasi katibu mkuu wa muungano huo Vescah Kagongo kuelekea mahakamani mjini Machakos na kuomba mahakama kusitisha uchaguzi huo kwa msingi wa udanganyifu katika uchaguzi. Wakihutubia wanahabari hapo jana punde baada ya maafisa wa polisi kufaulu kusimamisha uchaguzi huo ambao tayari ulikuwa umeanza, Vescah Kagongo alisema katibu mkuu wa sasa alibadilisha sheria za uchaguzi wa muungano huo na kufanya vigumu wawaniaji wengine kuwania, hali hiyo ikimpa nafasi katibu anayehudumu kuwania peke yake.
We have said no election without democracy. We are a democratic country. We appreciate the various articles of the Constitution that gives us that chance to redeem the leadership of our union and give it back to the members. So with those few remarks, we have said that we have won through a certificate of urgency that was given to us by the High Court in Machakos. We really want to thank. We have an efficient judiciary whom after we went to plead our cause, they heard us and they stopped the elections.
The elections that had been called for the national elections, I believe it was not elections. It was like a scam. It's like a scam, and it was like to rubber stamp the already decided decision. What we will plead and what we will ask the government and even the courts is to create an enabling environment that's going to have a free and fair elections.
Na ikiwa imesalia siku moja.